Asanteni sana, ni asubuhi njema ya baraka machoni pa Mwenyezi Mungu kuwepo tena katika netiwaka yetu ya Mercy For All Ministry asubuhi kama hii. Nina furaha na amani kuwakaribisheni tena na kuwafikishia salamu zenu katika netiwaka yetu. Kama mlivyo kawaida kutufata kila itwapo leo, tunawaletea neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo na neno la Mungu. Kwa hiyo leo tutakuwa wote katika mtandao wetu wa Mercy For All Ministry tukiwaletea neno la Mungu. Karibuni nyote wanaotufuata katika nchi zetu za East Africa na mbali ya nchi za East Africa katika nchi mbalimbali. Ninajua kwamba nyinyi ni mnatufuata na mnatufurahia tunapoleta neno la Mungu katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo karibuni tupate kwa pamoja nanyi, tutawafurahia mkifuata kufanya share na subscribe na kurusha ujumbe kwa watu wote. Asanteni, Mungu awabariki. Mko na mwinjilisti Beatrice TESIRE, Kigali, Rwanda, Kanisa Foursquare Gospel Church. Karibuni. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Niko online TV sasa hivi nikiwaletea neno la Mungu. Karibuni watumishi wa Mungu katika nchi zetu za East Africa na nje ya mipaka ya East Africa. Karibuni. Najua kwamba mnatufurahia tunapowaletea neno la Mungu. Na mchana huu mko na Beatrice TESIRE ambaye ninapenda sana kuleta habari za rehema na msamaha katika utumishi wetu, Mungu anavyotubariki katika siku zetu za kila siku. Kwa hiyo ujumbe ninaowaletea mchana huu ninazungumza juu ya rehema za Mungu juu ya watu wake. Rehema za Mungu juu ya watu wake, nikijua ya kwamba kila mtu aliyejaliwa kupumua pumzi ya uhai asubuhi kama hii hata kuendelea adhuhuri, ni rehema za Mungu kuwepo ukiwa mzima, kuzidishiwa nguvu na utukufu mbele za Mwenyezi Mungu, kuendelea katika hali ya utendaji kazi, ni kwamba ni rehema za Mungu juu ya watu wake. Karibuni sana. Ninapozungumza hivi ninamaanisha ya kwamba neno la Mungu, kama Mungu hakutujalia neema na msamaha na rehema, hatuwezi kudumu katika ulimwengu huu wa leo, hata wakati huu mnapotusikiliza tukiwa katika online hii tukitangaza habari za Mungu, rehema za Mungu juu ya watu wake. Ninawaletea habari moja ya mwanamke mmoja Myahudi ambaye alifungwa na sheria ya Kiyahudi, lakini Biblia inasema alipotambua rehema za Mungu juu ya watu wake, yeye alivuka mipaka ya kisheria ya Kiyahudi, akainua imani yake viwango vya rohoni ili aweze kupata muujiza kwa Yesu. Neno la Mungu ninalowaletea ndugu wapendwa wanaotusikiliza katika online yetu hii, naleta neno la Mungu kifungu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25, ambapo tutakwenda kuangalia habari za rehema na msamaha juu ya watu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 25 sura ya 5 Marko, neno la Mungu linasema, mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa kwa mateso mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aligharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo visimfae kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Nimesoma mstari wa 25 na 26. Karibuni watu wa Mungu. Ninamaanisha ya kwamba neno la Mungu, Bwana Yesu alipokuja, kitu kilichomleta duniani ni rehema juu ya watu wa Mungu. Alitangaza rehema na msamaha. Akasema ni lazima tuhubiriwe injili iletayo toba na rehema na msamaha wa dhambi. Ndio maana Yesu alijulikana kwa watu. Injili ya leo tunayowaletea ni kwamba tujue rehema za Mungu juu ya watu wake. Kwa nini tuko tunapumua pumzi ya uhai wakati huu? Kwa nini tunatumika katika ofisi zetu, vitu vinakubali? Ni rehema za Mungu kwa kila kiumbe alichokiumba. Neno la Mungu limetuambia habari za mwanamke Myahudi.
Tunajua sote sheria ya Kiyahudi ilikuwa inawafunga wanawake. Mara nyingi katika makutano ya Injili walikuwa wananyamaza kimya, hawana ruhusa hata ya kuzungumza. Ijapokuwa wamejifunga vilemba, wamevaa magauni mazuri, wamekaa kwa ustaarabu kanisani, lakini sheria ilimfunga huyu mwanamke. Sheria ilivyombana, yeye akaugua muda wa miaka 12. Biblia inasema alikuwa ni nuksa ndani ya kanisa lake na hekalu lake. Kwanza asingeliruhusiwa hata kuingia katika sunagogi kwa sababu alikuwa ananuka. Msiba aliyokuwa nao ulikuwa hamruhusu kwenda katika makutano, na waandishi wa sheria walimfunga asiingie katika sunagogi na kusikiliza neno la Mungu kwa sababu ya kutoa harufu mbaya, kwa sababu ya sheria inayombana na kumfunga. Moyo wake haukufunguka hata kuwa wazi mbele za watu na mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini rehema za Mungu, alipotambua nguvu ya rehema ilivyotembea ndani ya moyo wake, alijua kwamba kumbe rehema za Mungu zinavuka mipaka ya sheria na hukumu. Akajisikia kufunguliwa kwa sababu kwenda kwa Yesu ni kwa rehema na msamaha. Alijua rehema zilizo juu ya sheria ya Torati na manabii. Akasema lazima kwa kutafuta muujiza wangu peke yangu binafsi nitavuka mipaka iliyowekwa na sheria na kuenenda sawa na Mungu anavyotaka. Basi siku nyingi akawa ametengwa. Maana yake alikuwa hakubaliwi hata kuingia kwenye sunagogi. Alikuwa anakaa nyumbani, mume wake akienda kanisani analeta habari za mahubiri na mafundisho aliyofundishwa na wachungaji. Ilibidi sasa akae nyumbani kwa kufungwa na sheria, na pia alifungwa na ugonjwa, kwa sababu hata akioga, akivaa, hali yake ilikuwa ni ile ile ya kunuka. Msiba wake ulikuwa hautoki kwa sababu ya vitu vilivyoambatana na yeye katika nafsi yake. Siku moja akakaa, akakengeuka, akavuka sheria ya wakufunzi wake. Akasema ni lazima niinuliwe viwango vya rohoni, kwa sababu nikimtafuta Mungu ni mimi peke yangu, kwa sababu nikitaka Yesu ni mimi peke yangu, nikitaka muujiza ni mimi peke yangu binafsi. Ilibidi huyu mama ainuliwe viwango vya rohoni. Akaenda kumtafuta Yesu. Alisikiliza habari za Bwana Yesu alivyokuwa anahubiri katika mikutano kadha wa kadha, baharini na mijini. Akatambua ya kwamba Yesu ni mponyaji. Alivyotambua kwamba Yesu ni mponyaji, ndugu zangu mnaonifuata katika network hii online, mtu akitaka muujiza itabidi unyanyuke mwenyewe na ukafate muujiza uliko. Si kwamba muujiza utakukuta mahali ulikokaa. Muujiza hauwezi kukukuta kwenye ofisi yako. Muujiza hauwezi kukuta kitandani umelala. Hapana, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Huyu mama alivyoinuliwa viwango vya rohoni kuwa na imani, unamwona kwamba aliacha sunagogi, aliacha wachungaji, aliacha wainjilisti, ikabidi anyanyuke peke yake kwenda kutafuta kitu cha kuweza kumfariji katika moyo wake. Nami natangaza mchana wa leo ya kwamba lazima kumpendeza Mungu sisi tuinuliwe viwango vya rohoni, tuinue imani yetu, kwa sababu kitaka kuponywa na Yesu lazima uwe na imani. Na imani hiyo itakubidi wewe unyanyuke na ukafate muujiza wako mahali uliko. Na ukifata muujiza wako lazima utapatikana kwa Yesu muujiza, kwa sababu ni Bwana wa miujiza. Tunajua kwamba Yesu aliponya watu wengi. Kwa hiyo ziko hali ambazo hatutakubaliana nazo katika hali yetu ya utumishi katika ulimwengu huu. Kama sasa hivi tunajua kwamba sheria haituruhusu hata kufungua makanisa kwenda kuhubiri neno la Mungu, lakini hatuwezi kukubaliana na kwenda katika hali hiyo ya kutomwabudu Mungu katika roho na kweli na kutokwenda kiimani tukimtafuta Mungu atutendee miujiza na ishara. Itabidi tunyanyuke mahali tulipo, tuinuliwe viwango vya rohoni kwenda kumtafuta Mungu. Mungu hapatikani hivi hivi bila kumtafuta kwa hali na mali. Najua umenisikiliza. Kanisa zimefungwa, milima ya maombi hatuwezi kwenda kuomba, lakini lazima tuinue viwango vyetu vya rohoni kutegemea nguvu ya uponyaji katika maisha yetu ya kila itwapo leo. Hatuwezi kukubaliana na hali zote zinazokabiliana Mkristo asiwe huru katika Bwana. Ninapozungumza hivi, huyu mama hii sheria ilimfunga, asingelimuona Yesu na kugusa kwenye pinde la vazi lake. Lakini alivyoinua imani, Alivuka mipaka ya dini, akavuka mipaka ya kisheria, akainua roho yake katika imani, na pale alipomwendea Yesu aligusa pinde lake akapona msiba wake. Hata Yesu alipokuwa katika makutano, na yeye pia hali aliyokuwa amesimamamo haikumruhusu hata huyo mama ajieleze jinsi ya tabu yake ya miaka 12. Makutano walikuwa wamemsonga Yesu, lakini ilibidi yule mama achechemee, ashuke na kunyenyekea, apige magoti mbele za Yesu na ainame chini ili akapate kugusa pinde lake. Biblia inasema huyu mama alisema, nitagusa pinde la Mwokozi na nikigusa pinde lake nitapona msiba wangu. Ni kitu gani tunachojifunza juu ya mama huyu? Biblia inasema alishuka akanyenyekea ili aguse pinde la Yesu. Alipita kwenye makutano wengi, haikuwepo njia, hakuwa na namna ya kufanya, lakini ilibidi amtafute Yesu kwa moyo wake binafsi, apenye kwa njia yake peke yake pasipo mawaidha ya mtu mwingine. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unapatikana kwa wenye nguvu. Huyu mama alichukua hali na mali ili akapate kumwona Yesu. Vipi wewe unapokaa nyumbani ukashindwa hata kusoma neno la Mungu kwamba sheria haikubali tumwabudu Mungu? Biblia tumeshazifunika, ziko kwenye maboksi na masanduku. Vipi wewe unaposhinda mchana wote huwezi kupiga magoti hata kumwomba Mungu, ukidai ya kwamba hauna nafasi ya kuweza kumwomba Mungu? Unamwona huyo mwanamke alifanya kitu ambacho hakiwezekani kwa wakati unaofaa na usiofaa, lakini aliinua viwango vyake vya rohoni, njia ikapatikana na uponyaji ukapatikana, na Bwana Yesu akamsifia akasema, imani yako imekuponya mwanamke. Imani za wababa sasa hivi zimepoa, ziko viwango vya chini, kwa sababu tunadai ya kwamba sheria imetufunga, hatuwezi kuwa huru kumwabudu Mungu. Lakini tutazame, muujiza huu ulipatikana wakati unapokubaliwa. Muujiza ulipatikana wakati ambao haufai na ambapo mtu haoni njia na ambapo Yesu hapatikani. Huwezi kumweleza hata tabu na matatizo yako. Lakini huyu mama, angalia alivyoiga, alipata hekima ya Mungu ndani ya nafsi yake, akasema hapa hakuna njia, lakini Mungu anapatikana ambapo hapana njia. Poleni mtu wa Mungu. Yawezekana una tabu na mateso na msiba wako hatuwezi kujua. Una tabu na mateso katika nchi yako, Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda, nje ya mipaka ya Ulaya. Lakini Yesu, mtu anayemtafuta Yesu na anataka uponyaji kwa Yesu, lazima apenye kwa njia ambayo haionekani kwa macho ya kibinafsi. Kumtumikia Mungu ni kwako binafsi. Kutafuta muujiza ni kwako binafsi. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli sio kwamba tuenende kisheria na kihukumu. Hapana. Lazima tumtafute Mungu na nguvu zetu na mali zetu na akili zetu. Kwa neno la Mungu, Mungu anapatikana kwa watu. Mama, Biblia inasema ya kwamba alichukua mali zake kwa matabibu wengi, kwa waganga wa kienyeji, kwa wafumu na wanajimu na Wakaldayo. Wakawa wanamkula pesa kila siku, hakuweza kupona msiba wake. Lakini alipoinua viwango vya rohoni roho yake, akagusa pinde la Yesu. Biblia inasema kwamba chemchemi za damu zilikoma wakati huo. Na zilipokoma, Yesu akajisikia kama nguvu imemtoka. Akawauliza swali, akasema, je, mbona nguvu imenitoka? Ni nani aliyenigusa? Mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wake na waumini wakamuuliza Bwana Yesu, kwa nini unasema hivyo? Hauoni kwamba makutano yamekusonga? Hata ukauliza ni nani aliyekugusa? Maana Yesu hakumwona mwanamke, alipita uvunguni mwa watu, miguuni mwao akajificha, lakini akasema sharti nitagusa pinde la Yesu. Angelienda wima wima, wangelimuona kwamba ni mwanamke aliyemgusa Yesu, na Yesu asingeliuliza ni nani aliyenigusa, kwa sababu macho ya Yesu yangelimuona mwanamke. Lakini hata wanafunzi hawakujua kitu kilichofanywa na huyu mwanamke, kwa sababu alipenya akapita njia ambayo siyo sahihi na sambamba kumuona Yesu. Tunajifunza nini katika somo letu hili la rehema juu ya watu wa Mungu? Mungu ana rehema nyingi juu ya watu wa Mungu. Mungu anatupenda upendo mwingi zaidi ya tunavyowaza na tunavyotekeleza. Kitu kilichomponya huyu mama ni fedha. Kitu kilichomponya huyu mama ni heshima, ni kuabudiwa na watu, ni kujulikana kwa mafamilia yake, ni imani. Aliinua imani yake akagusa pinde la Yesu akapata kuponya.
Alivyopona msiba, Yesu alimuona yule mwanamke akamwambia mfalme, ni mimi niliyekugusa. Yesu alipomwambia hivyo, Roho wa Mungu ndani ya Yesu akajua kwamba huyu mwanamke alikuwa na msiba. Tazama mstari wa 30 alivyomjibu huyo mwanamke. Alisema, binti, imani yako imekuponya. Na sisi tuko online wakati huu tukihubiri neno la Mungu kwamba watu wa Mungu inawapasa kuinuliwa viwango vya rohoni kiasi ambacho Bwana Mungu anaweza akakuangalia akaona upendo wa Mungu ndani ya maisha yako. Huwezi kumtumikia Mungu bila imani, na huwezi kumpendeza Mungu bila imani. Tujue ya kwamba Yesu alipokuwa anahubiri wanafunzi wa Yesu na washirika, aliwaambia kwamba je, mwana wa Adamu akirudi duniani atakuta imani bado iko duniani? Ndio maana tunaferi katika vitu vingi. Ndio maana tunakosa katika neno la Mungu. Ndio maana tunachakachua injili ya Kristo. Hatutaki kuenenda kiimani. Miujiza ilifanyika kiimani. Neno la Mungu lilihubiriwa kiimani. Tunawaambia watu tutamwona Mungu masafa ya mbele ni kwa imani. Mbingu haipatikani kwa macho, ni vitu ambavyo tunavitarajia hapo baadaye, baada ya kuinua viwango vya roho zetu, kumtegemea Mungu na rehema za Mungu zikiwa ndani ya nafsi zetu, tunakuwa na imani kwamba tutamwona Mungu. Kama sio hivyo, tunadanganya watu. Watu wanaowaendea waganga wamekuwa watu wengi sasa hivi. Wanakwenda kwa waganga pasipo kuomba, kufunga na kuomba, vitu vyote vinawezekana. Mapepo yanatoka kwa ajili ya imani. Lakini kwa sababu tumepungua viwango vya rohoni sisi wanadamu katika ulimwengu wa leo, tunadiriki hata kwenda kwa wafumu, kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta uponyaji. Tunadiriki hata kwenda kuchimba mizizi kutegemea imani ambazo Bwana Yesu hakutuachia sisi kama msingi wa imani. Kwa hiyo tunaferi katika mambo mengi kama hatutaki kuinuliwa viwango vya rohoni na kutamani Mungu, rehema za Mungu ziwe juu ya nafsi zetu. Kwa hiyo tunawakaribisheni watu wote wanaotusikiliza katika network hii ya online. Tunaita watu wa Mungu kuinua imani viwango vya rohoni tunapotakiwa Mungu atutazamie. Wainjilisti wamemkosea Mungu, wameshuka viwango vya rohoni kwa sababu makanisa yamefungwa. Leo wanadai kwamba wanakunywa pombe kwa sababu hawana mahekalu ya kwenda kumwabudu Mungu. Watumishi wa Mungu leo tumetapaka, tuna madoadoa kiroho kwa sababu tunadai hatuna nafasi ya kumtumikia Mungu. Je, huyu mwanamke aligusa pinde la Yesu akiwa na nafasi? Alipata njia ya kupitia ili akaeleza shida yake. Amepenya binafsi kwa imani yake, na ilichokuwa anakitamani kwa Mungu akamtendea. Biashara yako itainuliwa kwa sababu umejua jinsi ya imani kumwendea Mungu. Uponyaji utashuka ndani ya maisha yako kwa sababu umejua jinsi njia utakayoipitia ili ukampendeze Mungu. Utahubiri neno la Mungu kwa sababu umejua ni njia gani utaweza kuipita kiwango cha rohoni ili ukampendeze Mungu. Kila kitu utakachokifanya mikononi mwa Mungu ili kimpendeze Mungu ni kwa sababu utainua roho yako kiwango cha roho cha imani, ndipo utakapompendeza Mungu. Ndugu zangu, mstari wa 31, hebu tuangalie neno la Mungu linasemaje. Yesu alipomwona mwanamke ameinua kiwango cha roho, imani yake alivyoiona imepanda juu, alisemaje? Mstari wa 30 anasemaje? Mara Yesu hali akafahamu nafsini mwake kwamba nguvu imemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Hili ni swali la Bwana Yesu. Huyu mama angelienda wima wima, Yesu angelimwona kwamba ameenda kiwima. Lakini kwa sababu alipita njia ambayo sio sahihi, hata Yesu hakuweza kujua ni nani aliyemgusa. Wamama wapenzi, wababa wapenzi, watumishi wa Mungu mbalimbali, nikiwa online natangaza rasmi ya kwamba tusiende kiwimawima, lazima tupenye hata katika njia zingine ambazo haziwezekani kumuona Mungu, lakini lazima tukiipitia njia hiyo tumshike Mungu na tumuone atutendee miujiza. Tungelikubaliana na sheria kwamba makanisa hayapo, sasa hivi watu wote tungekuwa tumeshakula ugoro, tungekuwa tumeshakuwa walevi.
Lakini neno la Mungu linasema sivyo itakavyokuwa kwa watu wanaomwamini Mungu, labda kwa wale tu ambao watatoka katika maagano na sheria ya Mungu. Lakini tumejishikamanisha na Yesu kwa sababu nguvu ya Mungu ipo juu ya maisha yetu. Kwa hiyo natangaza rehema za Mungu juu ya watu wake. Mungu bado anatupenda, hata kama ni mgonjwa, hata kama hauna kazi, hata kama watoto hawajasoma, hawajapata school fees za shule. Amini ya kwamba rehema za Mungu juu ya nafsi yako ni kubwa zaidi, zinaweza zikatenda mambo makubwa zaidi ya unavyowaza na unavyotekeleza ndani ya nafsi yako. Yesu sasa akasema, ni nani aliyenigusa? Hata wewe unaweza ukasema, ni nani aliyenigusa? Maana kilichokuwa ndani ya Yesu ndicho hicho mwanamke alichokuwa anakitafuta. Na alipokishika kiliingia ndani ya mifereji ya mwili na damu na nyama na mifupa, kikamponya ule msiba. Kwa hiyo namaanisha, natangaza ya kwamba ukimgusa Yesu matatizo yako yataisha. Ukimgusa Yesu utaomba vizuri. Ukimgusa Yesu, ukimkaribia Mungu, mambo yako yatakwenda vizuri kama Mungu anavyopendezwa. Kwa hiyo hautakuwa na swali mbele ya Yesu kuweza kujitetea kwamba ulikosa jinsi ya kumwabudu Mungu, ulikosa jinsi ya kuponywa ugonjwa wako, ulikosa jinsi ya kueleza shida yako. Hapana, Mungu anapatikana hata mchana wa leo. Unaweza ukamweleza tabu na shida yako, ukamwendea Yesu, anapatikana kwa imani. Yesu alipomuuliza mwanamke huyo, mwanamke alijibu ya kwamba ni mimi Bwana, nimekugusa. Na wewe pia unaweza ukamgusa Yesu mchana wa leo. Unaweza ukagusa pinde la Yesu ukapata uponyaji ndani ya maisha yako. Na wewe unaweza ukamgusa Yesu ukapata kazi japokuwa umekaa bila kazi. Na wewe unaweza ukainua viwango vya rohoni, ukaombea watu, ukaweka mikono juu ya watu. Yesu aliombea watu kwa kuwawekea mikono, walipata kupona. Imani inatakiwa ukijua ya kwamba rehema za Mungu ndani ya nafsi yako, kwamba Mungu ni mpenzi wako. Kwa hiyo watu wamejitenga na mapenzi ya Mungu kana kwamba Mungu yuko mbali, hayuko karibu ya nafsi zao. Tumkaribie Mungu katika neno hili. Tujifunze imani katika neno hili. Tujue njia ya kupenya na kugusa pinde la Yesu katika neno hili. Mungu ni wa kwetu, sisi ni wana wa Mungu. Baba wa mbinguni ni Baba wa watakatifu wote. Kwa nini unajitenga kama Mungu hayuko mbele za uso wako? Kwa nini unakuwa mbali ya rehema za Mungu kama Mungu hakupendi? Alitangaza upendo. Alisema kama nimemtoa mwanangu kwa upendo, ninaweza hata kuwapatia nyinyi vitu vyote kwa jibu la maisha yenu kwa upendo. Mungu hanyimani. Ninafurahia neno hili, ninalipenda, ninasikia nguvu ya uponyaji katika neno hili. Na mimi nilivyoinua kiwango cha roho kuwa na imani, nimemwona Mungu akinitendea miujiza mingi katika safari yetu hii ya kumwona Mungu. Ndugu wasikilizaji wapendwa, watumishi wa Mungu katika imani zenu, kuniona online sasa hivi nikimtangaza Yesu ni miujiza na ishara na maajabu Mungu aliyonitendea. Huyu mama alikuwa na msiba wa kutoka damu. Mimi Bwana aliniponya nafsini mwangu. Siku moja matrisi ikawa iko nje, nimepigwa na mume wangu teke la tumboni. Siku ya pili nimejifungua. Lakini kwa sababu siku zetu za maisha yetu tunamtegemea Mungu kwa imani, ilibidi niingie katika masafa ya kumtegemea Yesu, na mimi hata niguse pinde la Yesu nipate uponyaji. Walivyonipeleka hospitali, nikafika nikawaambia kwamba naamini kwamba Mungu anaweza kaniponya bila hata kufanya operation. Ni imani, nazungumza habari za imani. Ninatangaza kuwa na imani nyakati za mwisho na ujilio wa kurudi kwa Bwana Yesu kunyakua kanisa. Lazima tupandishwe imani zetu viwango vya rohoni ili tumtegemee Mungu. Ndugu msikilizaji unanisikiliza, ilibidi niende hospitali, nikalazwa hospitali. Wakaleta madaktari kufanya operation. Walipowaita wazazi kwenda kutoa pesa ili mimi nikafanyiwa operation, nikamwambia mama, mimi na imani ya kwamba Mungu anaweza akaniponya bila hata kufanyiwa operation. Watu wakaniona kwamba zimetoka zimeruka kwa sababu ya maumivu. Walizani labda ni zile sindano nilizopigwa ndo zimenifanya kuchizika. Lakini niliinua imani mimi peke yangu, nikasema Bwana Yesu anaweza mambo yote. Anaweza karudisha matrisi ndani pasipo kufanyiwa operation. Kwa sababu nilikuwa ninapenda watoto, mimi nizae hata nifikishe watoto 12. Kwa hiyo nilijua ya kwamba wakinifanya operation watatoa matrisi yangu na kuitupa kwenye vilindi vya bahari au kwenye mandoo fulani.
Nilinua imani. Ngoja nikwambie Mungu alichokifanya kwa imani. Huyu mwanamke na mimi pia, sote tuko sambamba, tumeinua imani kwa Yesu. Ni shahidi, niko ninatoa ushuhuda ya kwamba mambo yote yanawezekana kwa imani. Acha kuvunjika rohoni, acha kujikata kwamba mimi siwezi kitu. Mungu anaweza mambo yote. Ni shahidi mbele za online nikisema ya kwamba Mungu ni mponyaji wa maisha yetu. Rehema za Mungu mpaka sasa zinatembea. Rehema za Mungu zinaweza zikakukuta katika ofisi yako. Rehema za Mungu katika ugonjwa uliokupeleka mahututi. Rehema za Mungu katika watoto katika masomo yao. Rehema za Mungu mahali ulipo wewe ni kiwete, unaweza ukatembea kwa sababu ya rehema za Mungu. Rehema za Mungu katika mambo yasiyofaa mengi ambayo yamekuzingira. Mungu aliweza kuniponya, matrisi yangu ikarudi ndani. Nilimuona Yesu kwenye ubao. Akashuka akasema, Beatrice, kwa sababu umeinua imani yako, mimi ni Mungu utakayenitumikia na vitu vyako vyote tumboni, hakuna hata kitu kimoja kitakachosalia. Nikaambiwa ya kwamba piga haleluya tatu. Niliinua haleluya ya kwanza madaktari wakiwa hapo. Nilikuwa nimelazwa katika hospitali ya wanajeshi pale Kanombe. Nilipoinua haleluya moja, ile matrisi iliyokuwa nje, haleluya moja ilirudisha mahali pake. Haleluya ya pili, haleluya ya tatu, nikapata nguvu ya kutembea. Nikiinuka katika kitanda cha operation nikatembea, nikaanza kushuhudia kwamba Mungu ameniponya. Madaktari hawakuamini. Ilibidi nirudi katika x-ray kwenda kuangalia mambo yanakwendaje. Wakakuta matrisi iliyokuwa nje Bwana Yesu ameirudisha ndani. Ni imani hiyo. Kumbe tunavyokiri kwa midomo yetu, Mungu anavifanya kwa mkono wake. Sio hayo tu, Mungu ametenda mambo mengi, miujiza na ishara katika maisha yetu. Kwa hiyo wamama wapenzi wanaonisikiliza nikiwa online sasa hivi, unaweza ukawa na mtoto ameugua muda mrefu, umeenda kwa waganga hajapata matibabu, mlete kwa Yesu. Unaweza ukawa una ugonjwa wa kansa, umeshindikana kwa madaktari, wamesema utakufa, utazikwa. Kuja kwa Yesu, inua imani yako kwa Yesu, Mungu atakunyoshea mkono, utaona muujiza wa Mungu mchana wa leo. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Inua imani yako tu. Huyu mama aliinua imani. Baada ya hapo makutano wakasema, Yesu, unauliza ni nani aliyekugusa? Na mwanamke huyu ukimwona mbele yako na makutano wamekusonga. Yule mama akajitokeza akasema, ni mimi Bwana. Kwa tabu yangu ya miaka 12 nikitoka damu, nimeona ya kwamba hakuna njia, nikapenya chini, nikalala chini ili niguse pinde la vazi lako. Bwana, nimekugusa, ni mimi niliyekugusa. Yesu akajisikia furaha na amani kuwa na mtu wa imani wa kiwango cha namna hiyo. Akamwambia yule mama, mama, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, msiba wako usirudi tena. Mama akajisikia mifereji ya damu imefungwa, akawa ni mzima, akaondoka zake, akarudi nyumbani kwake akimsifu Mungu na Yesu Kristo. Walipomwangalia majirani amerudi, yuko anafurahia, anajirusha juu, anasema Yesu ameniponya. Imani ya Wayahudi walikuwa wana imani na Yesu. Imani yao ilikuwa ni sheria, Torati. Lakini alivyorudi anasema Bwana Yesu ameniponya, watu walishangaa. Biblia inasema watu maelfu walimfuata Bwana Yesu kwa ushuhuda wa mama huyo, jinsi alivyomponya Mwokozi. Ni kitu gani katika maisha yako ambacho Mungu alikutendea hata wewe umesimama wakati huu unashuhudia kwamba ni Mungu? Hakuna maisha ya mwanadamu yaliyoweza kukuponya, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu anafurahia tunapotoa shuhuda za ajili ya matendo makuu kupitia neno la Mungu. Maana alisema kitu mwanamke alichokifanya kitashuhudiwa ulimwenguni kote, yule mwanamke aliyempaka mafuta kwenye miguu yake. Akasema kitaandikwa kuwa ukumbusho katika mataifa yote hata utimilifu wa dahari. Baba, inua imani yako viwango vya roho. Mama, inua imani yako viwango vya rohoni. Mungu anatupenda anapotuona tumesimama kama wanaume wa ushuhuda wa Yesu. Siyo hayo tu, Mungu amefanya mambo maajabu makubwa. Siku moja nikapatwa na upofu wa macho, nikawa ninavaa miwani. Niliposikia habari za Bwana Yesu kwamba mtu akiinua imani kwa Yesu anapona, nilivua miwani nikaiweka chini. Na mpaka sasa ninasoma Biblia, hata kuvaa ile miwani siwezi. Mungu akagusa macho yangu akaniponya upofu. Utanishangaa ninaposema hivyo. Shetani anapotupiga haangalii una miaka mingapi. Upofu ulikuja nina miaka 48, leo nina miaka 51. Ninasoma Biblia, ninakwenda kwa amani, Mungu ameniponya macho. Inua imani yako kwa Yesu, Bwana Yesu atanyosha mkono, atakufanyia kila unachomuomba.
Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa imani.
Amen.
Matendo makuu ya miujiza na ishara na maajabu vinatendeka kwa imani. Ndio maana watu ambao hawana roho wa Mungu sasa hivi wamepungua hata kwenda kwa waganga na kuchakachua injili na kuharibu injili ya Yesu Kristo na kuenenda sawa na ambavyo hawakuelekezwa na imani yao. Kwa hiyo sisi natangaza ulimwengu wote lazima mstaajabie miujiza na ishara ya Bwana Yesu. Lazima tumfate Kristo kwa sababu ni njia ya kweli na uzima. Hakuna aendaye kwa Baba bila kwa njia ya Yesu. Karibuni wa mama, karibuni wa baba, karibuni vijana na mabinti, karibuni ulimwengu wote. Lazima tuinue imani yetu kwa Yesu. Kwa maombi tuinue imani, kwa kusoma neno la Mungu tuinue imani, kwa kumtegemea Mungu wetu peke yake binafsi tuinue imani. Tutakwenda vizuri sawa na neno la Mungu linavyotuelekeza kuenenda. Ninafurahi sana. Neno la Mungu linasema ishara na miujiza vitafuatana na hao waaminio kwa jina langu. Ndio watakaotoa pepo, ndio watakaoombea watu wapate kupona, maiti watainuka, matasa watajifungua kwa imani. Hizo ni rehema na msamaha wa Mungu juu ya watu wake. Vitu vinapatikana kwa bure, miujiza inapatikana kwa bure, lakini inatakiwa tuinue imani zetu viwango vya rohoni. Kwa hiyo natangaza rehema za Mungu juu ya watu wake, rehema za Mungu juu ya makanisa yake, rehema za Mungu juu ya waumini wake. Kila mtu anayemwamini Mungu lazima uwe na imani. Imani ndiyo itakayokuondoa hapa duniani hata kwenda kumwona Mungu na kukaa na Mungu daima. Kama hatuna imani, basi tutabaki katika ulimwengu huu wa shida. Kwa hiyo mambo yote tunayapokea kwa imani. Ndugu zetu na marafiki wanaotusikiliza katika mtandao wetu huu tukiwa online, ninahubiri habari za rehema za Mungu juu ya watu wake. Mungu anakupenda, usijichukie, usijikinahi, usiache kumwabudu Mungu kwamba haipo njia. Hapana, huyu mwanamke amempata Yesu pasipo na njia, lakini amepenya. Kwa hiyo tafuta Mungu kwa njia yako binafsi. Toa sadaka zako kwa kumpendeza Mungu. Toa mafungu ya kumi kwa kumpendeza Mungu. Vika walio uchi kwa kumpendeza Mungu. Salimia waliomo magerezani ni njia ambayo haipo, haiwekwi na sheria, ni kutafuta kumpendeza Mungu kwako binafsi. Kazi ya Mungu isisimame kwa watu, matendo ya Mungu yasisimame kwa watu. Hakuna kinachotuzuia, hata vinavyotuzingira vyote. Tunavuka mipaka ya sheria, tunavuka mipaka ya mawaidha, tunamtumikia Mungu kwa roho na kweli ili tuweze kumpendeza Mungu. Kwa hiyo neno hili la Mungu mstari wa 33, Bwana Yesu anamaanisha nini kwa habari za huyu mwanamke? Mstari wa 33 anasemaje? Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua yaliyompata, akaja akamwangukia Bwana Yesu, akamweleza kweli yote na mambo yaliyoambatana naye. Bwana Yesu alivyokemea makutano, akauliza kwamba ni nani aliyenigusa? Yule mwanamke akatetemeka mahali alipokuwa amesimama, akajua hili lililotokea kwangu litanifanyaje. Biblia inasema alipatwa na hofu, lakini akamwelezea Bwana Yesu hali yake yote na matatizo aliyompata. Usinyamaze mbele za Mungu. Eleza tabu yako, mwambie yote. Yesu ni mponyaji wa maisha yako. Huyu mwanamke hakupatwa na aibu, hapana. Alieleza shida yake. Yesu alivyomuona akamweleza, akasema ni mimi niliyekuwa na tabu ya kutoka damu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba alipatwa na hofu. Wapo watu ambao wana hofu ya kumwendea Mungu. Wapo watu ambao wana mashaka na imani. Wapo watu ambao wanajiona kwamba matatizo yao watayamaliza wenyewe na akili zao na pesa zao. Hapana, kwa Yesu hakuna pesa, tumetoa kwa bure, Yesu atakupa kwa bure. Rehema za Mungu juu ya watu wake ni bure, hauzishi, hana viwango vya pesa, hatoi gharama. Anasema kila aliye na kiu na aje majini, akanywe maji kwa furaha, akale neno la Mungu kwa bure, akajengeke katika nafsi yake.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu, Bwana Yesu amenyosha mikono, anaita watu wake kaskazini na magharibi na mashariki na kusi, kwamba watu wote waje kwa Yesu wapate msamaha kwa bure, wapate kupona magonjwa kwa bure, wapate rehema na msamaha wa dhambi kwa bure, wapate amani kwa bure, wapewe imani ya kwenda hata kumwona Mungu kwa bure.
Kwa hiyo kitu gani kinakufanya kujitenga na mapenzi ya Mungu? Tabu gani ambayo Yesu haiwezi? Ni yapi matatizo yako ambayo Yesu hawezi kuyatatua? Karibuni sana kwa watu wa Mungu, karibuni sana. Sisi ni wenyeji wa Jerusalem, ni wapenzi wa Mungu. Mungu hajatukinai, Mungu hajatuchukia, Mungu anatupenda. Upendo Mungu anaotupenda unapita viasi vyote vya almasi na dhahabu. Karibuni kwa Yesu, bado amenyosha mikono, anatupenda na anatufurahia. Sefania 3:16 mstari anasema, Jerusalemu utaambiwa, e Sayuni, mikono yako isilegee. Anamaanisha nini? Usipungue viwango vya rohoni, usimkatae Mungu, usimchukie Mungu, usione kwamba Mungu hapatikani. Anaposema mikono yako isilegee, ni kwamba udumishwe katika mikono kwa imani. Maadamu Mungu anapatikana leo, mtafute kwa hali na mali, mtafute kwa imani, mtafute kwa maombi, mtafute kwa kusoma neno, mtafute kwa kumuishia Mungu maisha yako yote. Usione kwamba Mungu siku moja ulitembea na Mungu na wakati huu Mungu hawezi kutembea na wewe. Hapana, kwa toba iletayo msamaha wa dhambi, Mungu anapatikana maadamu itwapo leo. Kwa rehema na upendo Mungu bado anakupenda. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Nasema asanteni, karibuni tumkaribie Mungu kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuishia maisha ya imani, kwa kumpendeza Mungu. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu. Asante. Ngoja tuombe. Kabla sijaomba, utakumbuka kufanya share, subscribe na comment. Subscribe na comment. Urushe ujumbe kwa watu wote waliolemewa na mizigo, Mungu awapumzishe. Asante. Baba, libarikiwe jina lako mtakatifu, Mungu wa amani. Asante kwa kupitia neno lako mchana wa leo, Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 34, ambapo tumeona habari za mwanamke aliyepenya na kugusa pinde la vazi lako. Biblia imesema huyu mwanamke alikuwa na msiba wa miaka 12, lakini alipoinua imani yake Mungu akagusa mkono wako, vazi lako, aliweza kuona mkono wako mwaminifu juu ya maisha yake. Baba, ninakuomba ukashughulike na watu wako, ponya wagonjwa walio katikati ya watu wako, saidia wasiojiweza, maskini, mayatima na wajane, watu wote ambao roho zao zimedhoofika mbele za uso wako. Wainue viwango vya rohoni, Mfalme, wasimamishe katika hali ya imani. Ukigusa kila mmoja mmoja sawasawa na mapenzi yako, ponya na kuokoa, rehema zako zikatembee juu ya watu wako. Kumbuka nchi yetu uibariki, kumbuka nchi zote za East Africa uzibariki, kumbuka kuponya ugonjwa wa corona, kumbuka kufukulizia mbali mapepo na majini, mikosi, balaa, kuzimu na mauti. Kila nguvu zote za Uajemi na kuzimu zikanyamaze kimya, mamlaka ya Mungu ikatawale juu ya nafsi za watu wako. Asante Bwana Yesu, tumeanza na wewe na tumalize na wewe. Ninaomba nikipitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ukipenda kuongea nasi kwa huduma mbalimbali kukusaidia kwa maombezi, unaweza ukatuita kwa namba 078 250 40 77, 078 55 040 77. Namba yangu hiyo, tutakuombea na tutakufariji kwa neno. Asanteni. Shalom.